Guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, guys, hit that subscriber button below and let's grow together. To my returning one, already you know the vibe, guys. Thank you, thank you, thank you always for coming back to watch my videos, guys. You are doing a good job. Yani nyinyi ni watu wazuri, guys. Yani nyinyi ni watu wazuri sana na wapenda sana, guys. Yeah, tuko 1200 and I think and 18. Yeah, tunaendelea vizuri, guys. Thank you, thank you, nawashukuru sana. What's trending? What's popping? What's going on, guys? Yeah, kuna trend huko TikTok. I said kitu ikitrend mimi naileta hapa hapa, guys. Yeah, Diana Rose, guys. Eh? Diana Rose na Rachel Otuoma wamekosana, guys. Yeah? Yani mambo imechemuka, guys. Mimi sitaki kuongea mingi, guys. Nitawawekea tu hapa juu, then nyinyi mjisikizie pia nyinyi muone nani mwenye alikuwa makosa, because watu wanasema nowadays Rachel amekuwa na mdomo, nowadays ni kama amepata pesa akakuwa na mdomo. Comment sections nimeenda nikaingia nikasoma, but mimi sitaki kujudge mtu, wacha niweke alafu mniambie yani guys.
Anything I will skiza you. Okaro. Hii TikTok ukishasaidiwa wanataka wakusoko matako wakusoko, not Rachel anymore. Mimi kama mimi ni Miss Kara, chukua ka wine sahi, chukua wine kunywa. Don't try me. Don't try me. That is the only
Rachel, niko na homa.
That is the only one person. Okaro is the only one person can tell me something na nimsikize in this TikTok. Sasa zile mna zoom Rachel ni vizuri. Nikiwa zoom nikisema nitawazoom ni vibaya. Nita zoom.
Rachel. Unajua mimi nilikuwa nimeshangaa nashindwa nani Rachel anafanya nini? Nimejaribu kupigia simu nikasema lakini nimeanza tu kucheka.
Makosa yangu ni gani nikisema nitazoom? Oh, simamie. Hii TikTok jisimamie. Usisimamiwe na mtu. Arizona we are coming. Kama hiyo ndo mnapiga hapo recordings. Pigeni recordings. Mtu akishasaidiwa hapa TikTok, mkundu mkundu ndo mnataka kudunga mtu. Nimekosea wapi hiyo nini? Nimekosea wapi? Nimekosea wapi nikisema na zoom? Nimekosea wapi? Kwani si live zangu pia zinazumiwangwa? Nita zoom. Miss Kara, fungua kuja kwa live yote zoom. Zoom.
Ah ah. Mimi naye so, mara usiongee, mara sijui umeongea vibaya, mara umedance vibaya, mara sijui umevaa nini, mara yani Rachel anafaa kuwa statue.
Wacha nikwambie Okaro, there is a time tulitembelea Miss Kara. Na mali tulimtembelea alihama Januari. Kama bado niko na ile stress ya matanga after mazishi ndiye alihama. Mimi sikujua nakatazanga watu wasiende kwake. Juu sasa nilisaidiwa, mnataka kunipimia vile nataka kuishi TikTok. Mimi sifai kupimiwa vile naishi TikTok. Kila mtu ako na app yake.
Na hao wenye wanakupimia pia wamewahi saidiwa hii TikTok.
Kila mtu ako na app yake.
Everybody that's talking have also been helped on this TikTok.
We, mimi hakuna mtu ananitisha hii TikTok. Nitajisimamia. Hii mdomo yangu inatoa sewage.
Nyakabondo oye! Nyakabondo TV! Nyakabondo tano tena! Nyakabondo the strong woman! Nyakabondo nalo nalo!
I think umesikia vile Rachel anaongea, guys. Yeah, anaongea na machungu sana. It's like ni kama sijui anajaribu kusema ni kama watu wanamkalia sana ama watu wana Ni kama watu wanamkalia, sorry guys, yani ni kama watu wanamkalia sana na wataki aongee, na yeye itabidi aongee guys, anaongea kuongea. Nimepita comment section guys, yani si nyinyi watu mko na mambo. Ati hivi karibuni atakosana na Bansi huyu mwenye anakaa naye guys. Ati mnangoja tu akosana na huyo alipue everything. Ati kama amekosana na Diana Rose, na Diana Rose ati alimsaidia kila kitu. Na wamekosana na yeye. Sasa mnangoja very soon watakosana pia na Bansi. What do you think guys? Mi wacha niendelee kuwekea, wacha niwekee za Diana Rose pia msikize. Alafu nyinyi wenyewe ndio mta judge. Mi siwezi judge anything hapo ya.
What would I be controlling you for, Rachel? I'm in the United States. You are in Kenya. Even recently, I am the one who even sent you contacts of white men that are coming to Kenya so you could host them and they get to pay you. So why do you think I need your friendship, my dear? Do you send me money? Why do you think I need to control you? Why do you think that I need you? That's the thing I'm very worried about. I don't understand. What is it about being controlled? I don't get it. So let me tell you one thing you need to learn. One of the greatest things that you need to learn, because every time you keep saying, ni nyaka no itek titar, nyaka no tek totar. Rachel, ana nyako soko, alelo mohewi nyaber. Rachel, we si mwenda wazimu. Mimi ni mwenda wazimu, my dear. You have no fucking idea who I am, my dear. You do not have the any iota of who Diana Ross is. And nyakwago jode, ana nyago jode, an nyako soko. Moke uchula kama sengre nyakwaro kongo kolunga. Matara. Ay, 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 ay. Wewe ndio bado uko kwa baby class ya kukua mwenda wazimu, my dear. You are still kwa baby class. Ah, najan ya. Kai. Ni we ni janeko isiko ne ji ni ananyakano tatek nyaka bondo, ananyaka bondo tek to itek titar gang'o. Itek titar gang'o jaber. Kadi itek tar to di chung kendi bwana. Di iko chuori kendi. What are you talking about? Nini unatuambia? Eh? Usifanye niende kwa places sifai kwenda, my dear. Eh? Wa gold palms. Eh, wacha nitoe viatu. Hey. Omera. Bed motang' an kik ichak yaw platform ni ji yanya e platform. Don't ever do that. Don't. Unasikia? Ati Ali invite you to co-host. Chietha Ali, usikuje kuni invite chieth guok. Umbwai. Ati ni ana nyaka bondo, atek tatar. Eh? Kama unajua uko itek titar, si ungezika tu bwana yako peke yako. What's the big deal? Yeah, because wanawake wenye wako tek totar, chunga kendgi. You don't need anybody. Ama ni aje? You don't need anybody.
Guys, mmesikia Diana Rose vile ameongea. Yeye amesema hata anaongea vizuri vile yeye anamtumanishiaga wazungu wanakuja alafu wanamlipa. Sijui ako na biashara gani. Ay, sorry guys, sijui ako na biashara gani kutoka huko. Huyu anamtumia wazungu kutoka majuu, then huyu anawapokea alafu wanamlipa. So did you think Diana Rose ako na makosa ama Rachel Otuoma ndiye ako na makosa? Hebu comment down below mniambie guys, ni nani ana makosa katikati ya hawa watu wote wawili guys? Because mimi si understand who ni nani mwenye ako na makosa guys katikati ya hawa watu wawili, si understand. But mimi naona wanarushiana maneno, vijembe jembe, vijineno, yani pale vinarushwa kurushwa, yani saizi hakuna mtu mwenye anapatia mwingine time. And the way guys, huyu Diana Rose alichangia nani Alichangishia Rachel Otuoma guys. Wacha niendelee kuwekea msikize.
Rachel, umefungua platform nitusiwe na bwanangu. Mimi Rachel, mimi Diana, iyao platform mayanya gi chuora motho kachung' kodi maumi aumi kaka nyathiwa kaka nyamera moyanya e platform ni. The first time I defended you, Rachel, was the first time Mwakio alienda akaleta obituary ya bwana yangu kwa platform yake. Obituary ya bwana yangu ilitolewa kwa Google ikaletwa kwa platform ya Mwakio kwa sababu nilikudefend Rachel. Rachel, my own children waliletwa kwa Mwakio kwa sababu nilikudefend. Alafu leo huyo Meru Priti umekaa naye kwa platform, Mwakio alikuwa na kutusi usiku kucha, mimi nikakudefend. Meru Priti alikuwa hapo na ni rafiki ya Mwakio. She never for one day told Mwakio to stop insulting you. Alikuwa anatumia Mwakio gifts ukitusiwa. Hakuwahi simama kukataza Mwakio kukutusi, lakini sisi tulisimama na wewe ukitusiwa, ukiitwa tasa, ukiitwa maneno yote, ukiitwa malaya. Leo ninaitwa malaya kwa live yako. Natusiwa na watoto wangu kwa live yako Rachel. Mimi ambaye nilikutolea machozi ulipotusiwa kano yanyi kane si ndio yanyika moyanyo nyaka gimoro amora kuomi. Achung' kodi. Rachel, kik pi wang'a chwerni. Si ungezika tu bwana yako peke yako. What's the big deal? Yeah, because wanawake wenye wako tektotar, chunga kendgi. You don't need anybody. Ama ni aje? You don't need anybody. Everybody needs people here bwana. Anyone needs people, need each other. Kama unajiona wewe ni konki master, unasimama peke yako, hauhitaji michango. Kama unajiona wewe uko konki master, ati wewe uko na kila kitu na wewe unajiweza, unahitaji watu kwa nini? Kwa nini? Unasimama peke yako? Sawa? Hata mimi nikiwa hapa US, wanawake ndio walisimama na mimi hapa Amerika, wakanitumia $17,000 ndio nikazika mume wangu. It is women that stood with me. God forbid if I ever disrespect any woman that stood with me. Talk, Rachel Otuoma. My voice is priceless. You can never put a price tag on my voice. I would never use my voice to gain friendship from you. My voice is too expensive. My voice is life-changing. My voice is impactful. It cannot be traded for anything. Never. I would never seek friendship with you because of my voice. My voice is a legacy, Rachel Otuoma. It paves way for the disadvantaged. Not just you. And I have used my
Sikia guys, mpaka nani, kuna mahali nimeona Diana Rose anaambia nani, usingejichangishia ujizikie bwanako mwenyewe. Unataka kuambia watu, unafikiria ukikabila watu, yani sijui amejaribu kumeans nini, but ameambia Rachel Otuoma ungejizikia bwanako mwenyewe, haungekuja hapa online kuchangiwa. If ulikuwa unajiweza Kaa pale ujizikie bwana wako mwenyewe, aungekuja online kujichangia. Wacha kujipiga kifua. So guys, what do you think? Katikati ya wewe unafikiri, unaweza fikiria je? Mimi sitaki kuongea mingi cause mtaanza kunijudge, mniambia oh mimi narusha. Sitaki kujudge mtu, nyinyi ndio mniambie katikati ya watu wawili mnafikiria nani mwenye ako na makosa guys. Yeah, until the next video guys, bye. Mwah.